Mambo vipi? Karibu tena katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka ukiwa ni 2021, mji umekuwa mzito kidogo katika vilabu vyote hivi viwili, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, ambavyo siku hii ya leo vyote vimekuwa na mkutano na waandishi wa habari na vyote vikiwa vinatambulisha vitu vipya katika klabu yao. Nianze na klabu ya Simba Sports Club ambapo siku hii ya leo wametangaza rasmi shirika la ndege nchini Tanzania ATCL litakuwa mshirika rasmi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya Simba itakuwa inatumia usafiri wa ndege katika safari za nje ya Tanzania, lakini pia hapa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo utaona jinsi gani klabu ya Simba inavyozidi kupiga hatua kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini pia klabu ya Young Africans wametoa taarifa rasmi na siku hii ya leo pia wameweza kuingia makubaliano na Wizara ya Maliasili pamoja na Utalii, ambapo katika kuwakilisha timu yao katika klabu bingwa barani Afrika watakuwa wanavaa jezi ambazo zimeandikwa Visit Kilimanjaro pamoja na Zanzibar, ambapo matangazo haya yatakuwa yanakaa mkono wa kulia ama mkono wa kushoto chini ya bega hapa, ambapo watakuwa wanaitangaza vizuri kabisa Tanzania, Visit Kilimanjaro na Zanzibar. Ukizungumzia Kilimanjaro pamoja na Zanzibar, unazungumzia vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaleta vivutio sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mfano Kilimanjaro, ukizungumzia mlima mrefu barani Afrika, basi Kilimanjaro ndo nambari moja. Kwa hiyo kuanzia sasa katika klabu bingwa barani Afrika, Young Africans watakuwa wanavaa matangazo hayo katika upande wao wa kulia ama kushoto mabega. Utaona jinsi gani pia klabu ya Young Africans inavyozidi kupiga hatua na kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Tuliona kwa klabu ya Simba ambapo wenyewe walikuwa wanavaa Visit Tanzania ambayo ilikuwa inakaa hapa mbeleni kabisa katika jezi yao. Wao pia Young Africans wamekuja na kitu kingine ambacho kitasaidia nchi yetu ya Tanzania kuzidi kuitangaza kimaliasili, lakini pia kiutalii kote kwa ujumla. Lakini pia ukumbuke klabu ya Young Africans siku ya leo itasafiri kwenda kule Nigeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United ya kule Nigeria. Lakini pia Simba Sports Club nao pia watarudi hapa jijini Dar es Salaam siku hii ya leo kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili ya tarehe 19 wanaingia katika tamasha lao la Simba Day ambapo watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Hili ni Sekeseke za kimichezo, nami ni Beki mshambuliaji. Tutazidi kujuzana mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea hapa ama yanatokea huko katika kimichezo. Nyuma kamera alikuwa director